Sasa ndugu yangu, kama tayari ushapata namba, kwani usimpigie?
Sauda, wewe unaweza.
Ha? Mimi nashindwa nini mamangu? Yaani zama za sasa hivi sio za zamani. Mwanamke na mwanaume sasa hivi wote ni sawa. Haijalishi wewe ni nani, ukimpenda mtu unatakiwa umwambie ukweli.
Nasikia wapo wanawake wa hivyo, lakini mimi ujasiri huo sina.
Shauri yako mamangu. Weka hivyo hivyo.
Namvutia kasi. Kuna vimitego vidogo vidogo namwekea kwa mwanaume timamu. Yaani lazima atanasa tu.
Zama zipi hizo unazoziongelea? Sasa wewe kama umeshindwa, sio nipe namba yake nimpigie tu. Nimchane.
Ataniona mimi wa ajabu bwana. Madhari namba yake ninayo. Nitakuwa namfanyia vitimbu vitimbu, yani mwisho wa siku namnasa yule, lazima nimnase.
Sasa mimi nikwambie kitu. Kama unaona hiyo mbinu sawa, kwako ni sawa. Lakini huo muda mimi usingeutumia kabisa. Yaani mimi nipoteze muda wangu kuanza kutafuta mbinu zote zote shida kumpigia simu mtu kumwambia ukweli. Haya, ulipo nipo.
Nakujua wewe saa hizi tungekuwa ni yani saa hizi ingekuwa ni habari nyingine, saa hizi ingekuwa ni mwendo, sasa labda tungekuwa kuna engagement eh. Haki ya Mungu.
Aisee, mimi nawe na mambo mengi sana.
Sasa shoga yangu, tukajiandae, mimi naingia night. Ila
Kwa kazi gani? Sura imekunyoroka hivyo unaonekana kabisa umefall. Wewe kaa nyumbani, mimi niache kazi.
kwa bora nirudi nyumbani.
Ah, kalale tu mama yangu. Wewe kalale tu.
Asante kwa kunisaidia.
Alafu usizidishe issue. Usizidishe kabisa. Ukimaliza hapo naomba hiyo ya mwisho.
Nimekuelewa rafiki yangu.
Haya.
Hello? Ya, namba hii ni ngeni kwenye simu yangu. Naongea na nani?
Naitwa Cindy.
Wa wapi?
Pole. Nimetoka hapo nyumbani kwako muda si mrefu. Nilikuwa na rafiki yangu Rita.
Okay.
Nilikuwa naomba muda wako japo dakika 20 tu. Kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe. Kama hutojali please.
Sawa.
Asante. Nakuja sasa hivi.
Karibu.
Haya. Hiyo furaha sio bure. Haya, nani tena ulompenda?
Jirani yenu hapo, kaka yenu.
Eh? Haya, imekuwaje mpaka mmeongea?
Mdolo ulivyotoka kuongea na simu, mimi chapu nikazama nikachukua namba.
We.
Mm.
Dada soko mizigo umenishinda tabia. Kweli dada una shombo. Nimekuaminia. Kwa hiyo ndo unaenda tena.
Ila la kuuliza. Eh, nazama mjengoni.
Haya bwana, mimi niko zangu kwa jikoni naandaa chakula mzee, njani inaniuma. Naelewa niloitandika pale. Naam. Haya bwana.
Kama unavyoelewa.
Mambo tashtiti japo nakukubali unaga dogo.
Sina kazi moja.
Lakini si unarudi au?
Tutaona huko huko.
Usiniambie na leo leo nalalia huko huko wewe msinitani.
Mbona sielewi? Kuna jambo gani? Na kwa nini iwe ghafla hivi? Kwanza namba yangu amepewa na nani? Okay, ngoja nione. Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Ah, umenishtua.
Wala hamna hata kitu kibaya. Usiogope.
Okay, nakusikiliza.
Shemeji,
Naam.
na hamu sana nimuone mwanangu, yaani kuliko unavyofikiri wewe. Hivi anajishughulisha na kitu gani?
Yeye binafsi ni askari polisi kitengo maalum.
Okay, nia ya kumtafuta mwanangu, nimjue anijue. Sisi ni binadamu bwana, tumeumbiwa matatizo. Akipata tatizo nimsaidie, mimi ndio mama yake.
Hili uondoe shaka, kwa sababu nimezungumza naye, analijua hilo.
Umefanya vizuri. Je, yeye alisemaje?
Binafsi yeye kweli kabisa ameomba tumpe muda ili apate kufikiri.
Hakuna shida, tavumilia shemeji yangu.
Basi kwa hilo wewe uondoe shaka. Kwanza tuendelee kumwomba Mungu alipe wepesi likae vizuri hilo.
Amen.
Amina. Nimeona wakati nimeingia hapa tu kauso kalikuwa kama sinya, ni kama ulikuwa na mawazo hivi, lakini sasa hivi nimeona umefurahi.
Usiseme hivyo shemeji, mtoto ni mgumu na nani kama mama.
Umeanza mambo yako shemeji yangu.
Yaani nikimuona mwanangu nitafarijika, uwezi hata amini. Nisiseme mengi
Basi hamna neno.
kweli.
Tuendelee kumwomba Mungu.
Amina, amina. Nashukuru sana shemeji yangu.
Sawa, asante sana.
Rita. Rita. Nikajua umetoka umeacha mlango wazi.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Ehe, dadangu za wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja huko. Kuna jambo nienda kumshirikisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka anipe ushauri.
Na una bahati leo. Nimepika chakula kingi. Bila hivyo leo ungekoma na njaa mbona. Wewe ulikuwa unaniambia urudi nipike chakula kidogo.
Bwana, huko nilikokuwa naenda niliahirisha.
Sawa.
Alafu uniambia kuna mgeni, yuko wapi?
Cindy. Yuko kwa Mr. Duncan.
Kwa Mr. Duncan? Anafanyaje? Ameenda kufanya nini? Unajua nyinyi watoto mnanichanganya, siwaelewi kabisa.
Kwani vipi dada? Na unavurugwa na nini? Mbona ni watu wanaofahamiana?
Huo ni uongo. Tena uongo kabisa. Hivi nyie mnataka humu ndani wote tuonekane malaya, si ndio eh? Kaja leo tu. Yuko kwa Mr. Duncan. Sisi tuliopanga nyumba moja na Mr. Duncan hatujui hata sebule yake. Yeye leo tu kafungiwa. Naomba mwambie rafiki yako, kuanzia leo sitaki aje nyumbani kwangu. Umenielewa? Umenielewa? Mwambie rafiki yako. Umesikia? Ulitolewa kumbavu. Mwambie rafiki yako sasa hivi. Usimtanie. Mwambie rafiki yako sasa hivi.
Najua unaweza kuniona wa ajabu kwa sababu katika mila na desturi za Kiafrika ni ngumu sana kwa mwanamke kumweleza mwanaume hisia zake hata kama anampenda.
No, sina maana hiyo. Na sio kosa wewe kuwa muwazi na kueleza hisia zako kwangu. Kwa hiyo uwe na amani.
Asa, kwa nini nakuia vigumu wewe kunipa jibu langu?
Cindy, mimi nakuomba kwanza nielewe kwamba jambo ambalo umelileta kwangu ni jambo zito sana na jambo kubwa ambalo halitakiwi kufanyia maamuzi ya haraka sana. Cha msingi ni kwamba nivumilie, nitafakari, then nitakupa jibu, sio na shaka.
Okay. Tukiachana na hayo yote, mimi nakupenda. Wewe unanipenda?
Cindy,
Abe.
naamini namba yako ninayo Na kwamba jibu utalipata tu. Tafadhali nipe muda nitafakari kwanza, wala usiwe na shaka.
Okay. Lakini naomba usinifikirie vibaya, kwa sababu kiukweli sijawahi kumpenda mwanaume kama nilivyokupenda wewe, na yani nilivyokuona tu nikavutiwa na wewe, ndio maana nikaona nisijizuie, na sio mbaya mimi kuja kukuambia kwamba nimekupenda. And kama nitakuwa nimekosea kwa hilo, naomba unisamehe, lakini kutoka ndani ya moyo wangu niliona nisijizuie na sio mbaya mimi kuja kukuambia. And kama nimekuoffend kwa sehemu yoyote, naomba tu nisamehe, lakini niliona sio vyema mimi kuficha hisia zangu kwako. Nimekupenda sana na ndio maana nikaona nije kukuambia.
Binafsi nimefurahishwa sana na ujasiri ulionao na maamuzi ambayo umeyachukua ya kunieleza ukweli wako kutoka moyoni, na nimevutiwa sana. Pia katika maisha yangu sikutegemea kwamba inaweza ikatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba usiwe na shaka, nitakupa jibu. Naomba nipe muda nitafakari.
Aya, sawa, ngoja mimi niende.
Karibu sana.
Wana nyama nzuri
Sana, alafu laini. Cindy, aliyepo karibu yako anaitwa Rahma. Rahma ni marketing officer katika kampuni yangu. Unavyoona kampuni inafanya vizuri, basi ni utendaji wake Rahma. Rahma, huyu anaitwa Cindy.
Yes, boss.
Ni mpenzi wangu, mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa.
Wow. Yaani bosi, siamini. Pamoja na kukuuliza kote kule, lakini bado ulikuwa unanificha. Kumbe una msichana mzuri kiasi hiki. Jamani, unajua ni mzuri.
jamani.
I can't believe. Hebu tuone vidole vyako. Hivi ulikuwa unasubiri nini kumvalisha pete? Au unataka wengine waje wachukue wamvalishe pete, wamuoe, wamweke na ndani, waanze kulia tena?
Bwana, acha drama zako bwana, mbona mimi wa kawaida tu.
No, sio drama. Unasubiri nini kumvalisha pete?
Unajua mimi nilikuwa sijawahi kumchunguza, kumbe ana vidole vizuri namna hii eh?
Yeah, ni vidole vizuri. Yaani ni pete tu hapa kilichobakia, sio kitu kingine.
Hebu naomba nikabidhi huo mkono kwanza.
Bwana nyie.
Hebu tu. No, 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 no. Hebu tuone.
Naomba mkono wako.
Tuone. Wow. It's so amazing jamani. Hongera. Hongera mrembo.
Jamani. Thank you.
Hongera sana. Yaani bosi, sikufichi. Katika hatua ambayo umeipitia, hii ni hatua kubwa sana. Unastahili pongezi kubwa na kupongeza.
Asante sana. Yeah.
Huamini, inatakiwa tu uamini mrembo, sawa? Jamani, cheers, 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 please, please, please. Bosi, cheers.
Thank you.
Ni siku nzuri sana kwa upande wangu.
Yeah.
Nimefurahi.
Nimefurahi pia.